Tunaofanya leo ni kuwafikishia huduma wale Watanzania wenzetu ambao hawabahatiki, ambao hawajabahatika kufikiwa na huduma ya maji, na sasa tunataka tuwapelekee. Kwa hiyo katika hili mimi kama mkuu wa mkoa wa Tanga, I will not compromise. Na waomba wakandarasi mkienda huko muhakikishe kwamba miradi hii inawafikia wananchi kwa makusudio na malengo yaliyokusudiwa.
Utekelezaji wa miradi hii kwa wakati utasaidia upatikanaji na kuboresha huduma ya maji katika maeneo yetu ya vijijini ambayo wananchi wamekuwa wakisumbuka kutafuta maji katika umbali mrefu.
Mikataba hii itakapokwisha na tukishindwa kupata tunachotarajia, adui yetu sio Mama Samia Hassan Suluhu, adui wetu ni wakandarasi nyinyi ambao mmepewa miradi hii. Nasema haya nikitaka kusisitiza, ninawaomba wakandarasi mkafanye miradi hii, mkaitekeleze miradi hii kwa mujibu wa mikataba ambayo mmeingia, kwa mujibu wa engineering ethics ambazo tumezisomea kule vyuoni kwetu.
Tunatumia bilioni 2. Bilioni 2 pesa za Kitanzania. Lakini mpaka mwaka wa kesho mwezi wa 12 tukimaliza, tunategemea kuwa na bajeti ya bilioni 7. Hizi ni fedha tulizopewa kwa grant, yani msaada. Hauna riba wala sio mkopo. Tumeelewana? Hauna riba wala sio mkopo. Tumepewa kwa ajili ya kuiwezesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuliwezesha jiji la Tanga, kwa ajili ya kuwawezesha watu wa Tanga, kwa ajili ya kuiwezesha jamii ya Kitanzania.